Vijana waanze kazi, Your Excellency.
Na waziri wa ulinzi Aden Duale amesisitiza umuhimu wa asasi za ulinzi na zile za kijeshi duniani kuheshimu sheria za kimataifa ili kuzuia mizozo na kurahisisha mchakato wa kumaliza mizozo. Akizungumza katika ufunguzi wa warsha ya kimataifa ya sheria zilizopo kuhusu shughuli za kijeshi, ametaja umuhimu wa kuwepo kwa sheria zinazoongoza wanajeshi kote duniani. Warsha hiyo imeleta pamoja wakuu wa kijeshi na ulinzi kutoka kote ulimwenguni kujadili sheria ya mizozo ya kivita.
At the conference, we look forward to the continued leadership role of Kenya in reaffirming the relevance and importance of IHL to protect the people affected by conflict, as the conflict coincides with the 75th anniversary of the Geneva Conventions.
We meet here at a time of grave and growing geopolitical tensions, shifting alliances, and a multitude of armed conflicts of varying nature and intensity, but all of them having serious humanitarian consequences.
Sir, the role of military in the furtherance of international humanitarian law is of utmost importance, demanding moral and ethical conduct during armed conflict. In this regard, military forces have a duty to ensure the protection of civilians. But
The forum affords a platform to the partnering states to enhance cooperation with the ICRC. Therefore, it is gratifying to note that the workshop objectives reflect ICRC's commitment to extending the application and entrenching of the international humanitarian law.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson